اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم من إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. إلى آخر الآيات المقروءة. Wasariqu, na mwenye kuiba mwanamume. Wasariqatu, na mwenye kuiba mwanamke. Faqta'u, kateni, aidiyahuma, mikono yao. Kwa nini? Jazaan, nafahamu, kwa ajili ni kwamba ndio malipo yao. Bima kasaba, kwa yale walioyachuma, kwa kule, nafahamu kama tatueleza. Bima kasaba, wadhihin, kwa yale walioyachuma hawa wawili. Nakalan, ilhali ya kwamba ndio iqaba yao, ndio mateso yao, ndio adhabu yao. Minallahi, kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu, na Mwenyezi Mungu azizun, ni mtukufu, ni mshindi, mafahamu, mwenye nguvu, hakimun, mwenye kuwa na hikma katika mambo yake. Wasariqu, naam, tumefahamana. Wasariqu, na muibaji mwanamume. Wasariqatu, na muibaji mwanamke. Faqta'u, wakateni, aidiyahuma, mikono yao. Jazaan, hala kaunihi jazaan lahum, mfahamu, hala kaunihi jazaan lahum, ni malipo yao hayo. Bima kasaba, malipo yao kwa sababu gani? Bima kasaba, kwa sababu yale walioyachuma kuyafanya. Pia kisasa kusema kasaba pia amefanya kisasa, kisasa haya mafahamu, lakini asili yake ni kuchuma, lakini kuchuma ndio kwa kufanya. Nakalan, mafahamu, hali kwa ndio nini? Yaqabu yao, mafahamu, adhabu yao, mateso yao, adhabu yao, mateso yao. Mateso haya toka kwa nani? Minallahi, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe, azizun, ni mshindi, ghalibun, mafahamu, au ni mtukufu, hakimun, mwenye kuwa na hikma, kuyapekesha mambo yake kwa hikma. Tuko katika aya zetu ambao kwamba tulikuwa tukizungumza maqutai tariq, mafahamu, wakataji njia, mafahamu, majambazi. Qur'ani haikuacha chochote kwa lugha. Kwa hivyo walikuwa ni majambazi hawa. Tukazungumza majambazi kwa maana ya upana zaidi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaangia kutueleza kwamba, mfano, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukmul muharibina wa hum quta'u tariq, na ni wapi?
Wakataji njia, tukazungumza kwa uzuri. Hapa ameingia, kabla ya kuingia sarika, Mwenyezi Mungu alituzungukia akitueleza kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutafute alwasila ila Allah, wasila, mafungamano, mafungamanisho. Wasila ni kitu cha kufungamanisha wewe kukupeka katika jambo lingine, kitu cha kati kwenda nacho kukupeka kule. Tukamwambia Mwenyezi Mungu akatuambia mcheni Mwenyezi Mungu, wabtaghu ilaihi alwasila. Tukaeleza wasila ni kitu gani? Hii ni ankulwa ni jumla tu mu'taridha, imeingia kati kwa sababu tuko katika aya ya kueleza masala ya kuua, masala ya mafahamu ya kukata watu mikono, kukata watu miguu. Kisha Mungu akaingia kati akitueleza kwamba mafahamu kwamba taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi. Akaingia maneno mengine, anarudia sasa hukumu ya wale ambao kwamba nao hata Imamu Abi Hanifa anaita ni kwamba ni wale ni asariquna, mafahamu, wenye kuiba wale wadogo, kuna wenye kuiba wale wakubwa, mafahamu, kuna asariqatul kubra na asariqatul sughra wadhihan, au asariqul kabir na asariqu as-saghir, kama sababu semapo kuna shirkul kabir wa shirkul saghir. Tumefahamiana vizuri eh? Ambao kwamba wao sariqul makabiri ni wale makutai atariqi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameingia jumlatun mu'taridha. Hii ni inaitwa katika ilmu albalagha, na hapa kuna wengine lazima tuwagusie. Kuna kitu kinaitwa iktidhabi, mafahamu, kwenye ilmu albalagha, kwenye ilmu albadii kuna kitu kinaitwa iktidhabi. Iktidhabi ni kuanza maneno alafu ukatoka katika maneno yale kisha ukarudia katika maneno yale kuyamalizia. Hiyo inaitwa iktidhabi. Ni tafannuni hii ya makhutabi au makhatibu hao kina Basani, kina Sheikh hawa, kina mafahamu. Hii ni kana tafannuni yao mafahamu. Utamsikia khatibu wakati mwingine anazungumza jambo, mara kamaona ametoka katika lile jambo kenda huko, kisha kamaona amerudi katika lile jambo, aendelea nayo. Tafahamu, anafanya basti katika lile jambo. Hii anguliwa ni iktidhabi. Kuna baraatul istihdhali na kuna na husnul khitami, kuna na iktidhabi. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Endelee. Mfahamu, tuko katika masala ya kuiba sasa, hukumu yake. Mfahamu eh? Mwenye kuiba ni nani? Sasa mtu mjue mwenye kuiba ni nani? Mfahamu. Na ingana iba tumwambia wasariqatu, ni alifu na lamu ni aljinsi, listighraq aljinsi, ni ingia ni maarifa, lakini ina maana istighraqi aljinsi. Asariqu, kila mwenye iko katika mwaweko, kullu sariqu wa kullu sariqatu. Tumefahamiana vizuri hii ni tumefahamiana vizuri eh? Kullu sariqi, kila mwenye kuiba, mafahamu. Na hapa utaona kwa nini nimekumbuka, kwa nini katika wasariqu wasariqatu akaanza mwanamume, na kwa nini katika zina akaanza mwanamke? Azaniatu wazani, azaniatu wazani. Kwa nini azani kisha wazaniatu? Na hapa akasema asariqu wasariqatu, huko kamtanguliza mwanamume, kule kamtanguliza mwanamke. Mafahamu, azaniyatu ni nini maana yake? Hapa ni kwamba mwanamume sana hupenda mali, mafahamu. Aghalabi ya mwanamume hupondokea sana katika mambo ya mali mali, mwanamke hupondokea sana sana katika mambo ya kishawania, ya kimatamaniwa. Zina lakum zina minan nisai walbanina walqanatiri, mafahamu wadhihin. Kwa wao wanawake mali mali si sana, si aghlabia wao mkupata mali, lakini si aghlabia. Sasa aghlabia kwa wingi ni wanaume. Nafikiri tumefahamiana, ndio maana tunaona kule ameanza kwa azaniatu wazani, huko ameanza wasariqu wasa, kamwanza mwanamume huko katika kuiba, kule katika mambo ya shawania yale ya maana matamaniwa, kamwanza mwanamke.
Sasa hapa wasariku ni nani? Mafahamu kwanza tumuelewe wasariku ni nani. Kwanza tumuelewe sariku ni mtu gani. Sariku mwanake mwenye kuiba, mfahamu ni nani mwenye kuiba, na ni kuiba kitu gani na kwa njia gani? Ndio maana wasariku. Sariku wakatueleza wanazuoni ni ule ambao kwamba ni mtu balighun aqilun, ni balighun aqilun, mfahamu, ni mtu aliyekuwa balighi na aqilun. Tumefahamiana vizuri eh? Huyo ndio ankula nani? Sariku, alifikia daraja na kisha akakichukua sicho chake kwa njia ya khofya. Sariku ndio balighun, ni aqilun balighun. Chini ya hapo hautuwezi kumwita huyu ni sariku, mafahamu, wala hatopata adhabu ya kwamba ni sariku chini ya ubalighi, mafahamu ni sabiyun, hajafika uko tahta al-bulugh, ule hatuwezi kumchukulia kwamba yeye ni asariku, mafahamu wazi. Tutamchukulia ni mtu ambaye kwamba amekosea, atatiwa adabu kulingana na laiki yake yeye yule mtoto kwa kutiwa adabu, mafahamu, na kufanywa kukemewa kabisa. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Wazi ni upi? Balighun aqilun, mfahamu. Tena akachukua kitu ambacho kwamba sio chake. Akiiba kitu chake hatumkate mkono. Ni vipi kitu chake? Mafahamu. Akiiba kitu chake ni miliki yake, kakiiba akatwe mkono. Mfano, ameweka rahani kwa mtu, ameweka rahani kwa mtu, mafahamu, wazi, kachukua deni, akenda kaingia kule kwa siri, kachukua ile rahani yake. Manake kuiba ni kuiba kwa siri, khufyatan, mafahamu, kuiba kwa siri. Ukiiba kwa dhahiri huwezi kuwa ni sariku wewe, wewe ni jambazi, mafahamu. Una hukumu hii tulieleza jana ile, mafahamu, na juzi ile. Uko ni sariku wewe, ni mwenye kuiba kitu kwa njia ya khufyatan, katika watu wa kuona ukachukua kitu ukakichukua, fa anta asariqu, wewe ni sariqu. Lakini ukiiba kwa khafia hivi, wankuli wewe ni mafahamu, wankuli wewe ni as, mafahamu, naam, dhahiri ni dhahiri, ukaiba si wewe ni sariqu, una hukumu nyingine. Ukanivamia wewe tu dhahiri hivi hivi, ukanivamia chukua mali, atukize ni sariqu wewe, wewe utakuita ni nani? Kutai tariq ule au asail, mafahamu. Kuna na asail pia, mafahamu, ni kutai tariki na asail. Sail sio mwenye kuvamia nyumbani kwako, nyumbani kwa katika mali yako, ankula ule ankula ni asailu. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin, mwenye kuiba mali yake wafahamu, haiwezi. Imeingia masala ha? Au ni wali yale mali, ni walii wa yale mali, walii wa yale mali pia hatuwezi kumkata. Ni vipi walii wa yale mali? Kuna maliki na kuna waliu, mfahamu eh? Maliki ni ule mtamalaki mali hasa, waliu ni mtamawali wale. Wakatufasiria wanazuoni kama waliu ni nani, akasema kama ni baba kumubia mtoto wake, huyu ni waliu, mfahamu wa mtawali wa ule mtoto. Baba akiiba hatumwiti ni mwivi wala hakati mkono, mfahamu, sababu yeye ni waliu lile jambo la ule mtoto. Na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wadhi anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni ya babako. Anachukua mali yake babangu, hata kangia we huko, kangia akafungua mlango, kafungua kabati, katafuta funguo uko wapi, kafungua ndani ya kabati, akatufungua, akachukua mali ni yake. Bambana wazi anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni ya babako, na mamako vile vile anaingia, ingawa ametiwa baba peke yake, lakini pia na mama pia akaja akachukua, wewe mwenyewe huko kamwe, mafahamu, akatafuta ufunguo shekhe, akafungua na wewe huko, kaingia kafungua na kabati, kachukua na mapesa atakayo, kenda nayo, mafahamu eh?
Wazi sharia ataambia amechukua mali yake. Mafahamu eh? Wadhihini. Anta wa maluka liabika. Naam.
Wakati mwingine walii anakuwa sio baba.
Ambaba tu, baba peke yake ndio wali, wengine haingii. Wali wale mtoto, wali wale mwenye kuiba, mafahamu wa wali wale mwenye kuibiwa, wali wa wale mwenye kuibiwa, mfahamu eh? Wa dini huyu mtawali wa mtoto huyu. Tumefahamiana vizuri, sio mwingine. Khalati, shangazi, ami akiiba takatwa mkono, mfahamu. Tumeendelea na masala eh? Wadhihin. Je, huyu mtoto sasa kumwibia babake hapo sasa bila aksi, mafahamu eh? Je, mtoto kumwibia babake ataitwa na yeye nifahamu, yani sariqu. Ikhtalafatil ulama hapa, mafahamu katika masala yameangalia, wamekhtalifiana wanazuoni, mafahamu eh? Wadhihi. Wengine akasema si chake kile, hapo ni babake yule, lakini si chake kile, atakuwa ni sariq. Wakasema la, wengine kasema hapa pana shubha, mafahamu eh? Hapa pana shubha, kwa hivyo hataweza kukatwa. Ikhtalafa ulama, wamekhtalifiana wanazuoni, kwa maana jamhuri ya nani ya Wamaliki wamesema naye atakatwa, mafahamu, lakini wengine wadhihin wakasema la, hatoweza kukatwa vile vile, pana shubha pale, mali pia ni yake, mfahamu, ingawa bado pale hayawe ni miliki yake, lakini akifa yatakuwa ni yake, ingawa sasa si yake, lakini akifa atakuwa ni yake. Nafikiri tumefahamiana. Hawa ndio nani wenye kunini kuiba. Tumefahamiana vizuri eh? Chenye kuiba mafahamu ni mali, aina yoyote ya mali. Tumefahamiana vizuri eh? Aina yote ya mali, na tukaambiwa kwamba ni isipungue nini, robo dinari. Mafahamu, robo dinari. Sijui tumefanya hesabu juzi, tumepata shilingi ngapi kwa pesa za Tanzania? 28, karibu tuseme shilingi 30 kwa robo dinari. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaiba robo dinari, robo ya dinari. Dinari Kikuweti ni pesa huzitumia sana dinari Kuwaiti, Makuwaiti wanatumia dinari, mafahamu. Na ndio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikitumika sana dinari na dirham wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ikatoa ni Mtume akasema robo dinari, lakini vile vile kuna hadithi zingine mafahamu kwamba ni chini ya dinari pia, robo dinari. Kuna hadithi zingine mafahamu kwamba wengine amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafahamu, laana Allahu as-sariqu yasruqu al-bidha fataqta'u yadahu. Allahu akbar. Hata mwenye kuiba yai atakatwa mkono. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fahamu. Lakini kwa Imamu Abi Hanifa akasema yeye ni pesa mpaka ifike asharatu darahim, sababu ni kitu chenye kuingia akilini. Pia ni ameipokea hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utaziona hadithi zimekuja ikhtilafu, ni kwa maana kwamba pengine yule ameiona hadithi hii, hii hakuiona, au ameipokea hadithi hii, ile hakuipokea, yeye akaiona ndio hii, na yule naye akaipokea hadithi nyingine akaiona ndiyo ile ile, sio huyu. Mafahamu, kuna hadithi mukhtalifa zikaja. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Haya, tumefahamiana sasa. Kwanza ni nani mwenye kuiba? Tumefahamiana, na kuiba ni kwa njia ya khufya, sio kwa dhahiri ya fichoni mafichoni. Tumeshamjua ni nani, ni balighun aqilun. Mafahamu eh? Asiwe ni mali kimali hii, ameaiba mali yake mwenyewe. Mafahamu eh? Wazi, hatokatwa mkono sababu chake. Hata kama wana kificha, nimepiga mfano wa rahana kule, mweka rahani kaja huku, mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Khufya.
Almahjur alayhi, almahjur alayhi faa kuiba na
Naam, yeah. Almahjur alayhi
mali yake anafanyia hijra.
hawezi kuficha, hawezi, si yake tena pale, Mfahamu eh? Shahajiriwa ana milki tena pale, sio yake tena, sio mtu kwenye kabdhi pap, mafahamu eh?
Akatwa mkono.
Yametoka katika milki yake pale, mafahamu eh? Kwa hivyo kiiba atakuwa ni asari, haiko katika milki yake. Tumefahamiana vizuri eh? Basi tupo yameingia, tumefahamiana. Sasa ni katika nini? Fi hirzi mithlihi, kuna sharuti hapo. Kwanza mwenye kuiba tumemshamjua na chenye kuiba tumeshakijua eh? Na kiwe vipi kile kitu mpaka mtu ambiwe yeye ameiba, kiwe katika hirzi mithlihi, hifdhi ya mfano wa kile kitu kiko katika nini, masito, kimehifadhiwa kile kitu katika hali ya mfano wake. Kitu kile hifadhiwa vipi? Mfano dhahabu, mfahamu dhahabu hifadhiwa vipi? Dhahabu lazima utoka kwenye kidani chake na kafunga na kufuli, au ikatiwa kabatini na kufuli, sio? Ni fi hirzi mithlihi, iko katika hirzi mithlihi, hifdhi ya mfano wake. Maana kile kitu kikubwa lazima kikae kwenye pale pakubwa. Tumefahamiana? Au mapesa, sio mapesa umeyatupa pale kwenye meza, mswali ya Mtume, umefahamu eh? Yametupa tupa kwenye meza, umefanya vipi? Haiko katika hirzi mithlihi, sio iko katika hirzi mithlihi, haiko katika hirzi mithlihi. Umefahamu? Hapo kiiba kituja huko bado hajatimiza sharuti ya kwamba yeye ni asariqu. Tumefahamiana? Hajatimiza kwamba yeye ni asariqu. Dhahabu iko, fahamu, mezani imetupwa, dhahabu iko kwenye makochi, dhahabu iko katika zulia. Umefahamu? Sababu lazima fi hirzi mithlihi. Tumefahamiana? Akichukua kitu kama kile katika hirzi mithlihi, kwa hivyo huyu atakatwa mkono. Tumefahamiana vizuri eh? Au mabenki kiko hirzi mithlihi, ndani ya benki katika hirzi mithlihi, kwa katika hirzi mithlihi, kangia mtu akabeba pale, atakuwa huyu ni sariku, sababu kitu hiki katika hifdhi ya mfano ya kile kitu kiwekwe wapi? Duka, umefahamu? Umefunga na kufuli, sio? Umetia na ile bambu ndio sisi na kufuli zimetiwa, akaja mtu akuvunda, ataambiwa yeye tena kwa usiku, kwa kuficha, kwa kujificha, tutaambia kwamba huyu bwana ni asariqu. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa hapa tumefahamiana. Sasa wakishirikiana, huyu ni mmoja, je, watu watatu wanne, so ako saizi watu namna hiyo, mafahamu eh? Kuiba kwa gengi siku hizi watu watatu wanne huiba kwa gengi, lakini sharti ni hiyo hiyo, ni khufya, sio dhahiri. Ikiwa dhahiri masala mbali, iwe ni khufya, kwa kujificha, mfahamu, kwa siri tumemigia. Sasa wale wakangia kule watu watatu wanne wakaiba, lakini kitu walokiiba hakipati robo dinari, au kinapata robo dinari lakini hakigawanyiki moja moja robo dinari. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hivyo hakati mkono pale, sasa adabu nyingine ya taaziri. Sharti sasa wale walioingia, mafahamu eh? Wakitokuwa yale mapesa yamefikia kwa kila mmoja robo dinari na zaidi ya robo dinari, bado ikiwa yote yale tukua ni robo dinari tu kwa wote, watatu, wanne, watano, kimefika robo dinari moja tu, hawakati mkono, sababu sharuti yake mpaka kufanya nini? Robo dinari. Na kwa robo dinari ile kwa kila mtu mmoja, sale mtu, umefahamu eh? Kwa hivyo hakijafika robo dinari kitu kama kile, lakini ikiwa ni mapesa mengi yameshafika robo dinari, hapo watakatwa mkono. Tumefahamiana vizuri. Hii ndio masala ya nini, faqta'u aydiyahuma, mafahamu wadheni. Hapo ndio itakuja masala sasa. Na kukubalika ni akubali mwenyewe, mimi nimeiba, mafahamu wadheni, au shuhadau, washahidi, shahidaini, mashahidi wawili. Lakini kama ile masala wamemuona, sio wamesikia, ushahidi hautaki kusikia, mafahamu, bila aini, macho yako, mafahamu, sio wengi kipofu, kwa sababu amesikia kivunda mlango huyo, pengine si mafahamu wazi, mpaka na macho yako uone, mafahamu. Tayeb, waone haswa, waone ushahidi una nguvu na una uzito na sikule mpaka waone Ni kweli wamevunja mlango, ni kweli wameingia, ni kweli wamechukua, utaweza hayo? Tumefahamiana eh? Wazi. Kama ile masala ya zina, sio shahidai adili, arba shahadati, lakini wote waone. Kuona vile ni nini? Waone kitandani. Kitandani ufanya nini? Wako katika yale mambo. Sio wameshikana shikana bwana, wanabusiana busianiana, haikubaliki shahada hiyo. Swali Mtume. Si zina hiyo. Sio umekuta pale jamaa wako katika nikuja ile sexy, sio sexy, sio ndio ni sexy zile. Wako katika kushikana shikana, wanabusiana busiana, wanakumbatiana kumbatiana, wewe ukatoa ushahidi. Haukubaliki, utapigwa wewe mbati. Utapigwa mbati za kusingizia wewe. Kadhul muhsanati au sio? Utapigwa wewe. Mafahamu? Mpaka Mtume katufundisha tena mpaka nini? Kama ule uti wa wanja kuingia katika kichupa cha wanja. Subhanallah. Msole Mtume mpaka kuone hivi kinaingia kwenye ile sanda. Tena unaona hivi, unaangalia, unaona hivi. Sio umekupa mgongo huko, pengine wenyewe hafanyi, ufanya moja. Tumefahamiana vizuri. Masala ya shahada masala magumu sana sana, magumu sana. Tumefahamiana vizuri eh?
Siku na masala ya CCTV kamera, kamera zinamdaka mtu akaonekana.
Kufanya sasa hapo sasa mafahamu vipi masala?
Kamera yatosha, kamera yatosha, sio?
Hapana uzito hapo bwana. Kamera sio wametengeneza tu bwana. Sio wametengeneza mambo waweza kutengeneza, mafahamu hasikubaliki. Mimi sikubali zile. Sijui mtakubali nyinyi. Kamera sababu waweza kutengeneza siku hizi ni zitu za kutengeneza. Mafahamu wazi. Mimi nimeiona mmoja ametengenezwa kitambo sana sana. Hatari hizi. Shekhe mmoja haswa ameshikana mwanamume na mwanamke shekhe, kumbe hakuna, imetengenezwa kama ni fitna ile. Mafahamu eh? Tumefahamiana vizuri eh? Mpaka tupate mashahidi basi kweli washuhudilie kitu kama kile, wakihakikishe. Mafahamu, sio mutlaki, sababu ni kitu hakina yakini kile, mafahamu kina dhanna, mfahamu, na ushahada taka yakini, ushahada shahidi hautaki ya dhanna, taka uwe na yakini katika lile jambo. Tumefahamiana vizuri eh? What? Ha?
Kama mwezi wetu mpaka tuone.
Mwezi mpaka tuone. Jazaan bima, tumefahamiana vizuri eh? Yameingia eh? Hii ni jazaan, wakatwe mkono, na atakatwa mkono wa kulia. Wapi mkono wote? Mwenyewe ameshakiri au mashahidi ikakubalika, hapo sharia itamwambia akate mkono hapa, hakati mkono wote bwana. Mfahamu eh? Wadhihi. Itlaqul juzi bi iradatil kulli, ni itlaqul kulli bi iradatil juzi. Tumefahamiana vizuri eh? Aidiyahum, iki inaitwa ni alqu, sio au razqi. Mfahamu eh? Hapa takatwa hapa kwenye hivi, kinikatwa hivi mkono, kibaki hiki kidude hiki ndo pala pa kukatwa hapa, ule ule iba. Mafahamu, sio mkono wote. Ingawa hapa imetoa mkono hapa, lakini si maana mkono wote kutoka huko. Maana mkono ni kutoka huko mpaka huko. Tumefahamiana vizuri. Akiiba mara pili, pengine mtu ni mgumu huyo, mafahamu eh? Wadhihin. Tumefahamiana vizuri. Akiiba mara pili takatwa mguu pale pale kwenye mifsali, mguu wako utakatwa wa kushoto, bila aksi atakatwa mguu wako wa kushoto. Mafahamu? Akifanya mara tatu mkono wa kushoto, akifanya mara nne mguu wa kulia. Tumepeana eh? Taratibu taratibu. Wadhihin. Na mtu huwa asikatwe mkono na ameiba na ajulikana ameiba waktul majaa, kumeingia njaa, wote hoi tabani na mfahamu eh? Kiiba pale wakati mkono, kama ilitokea wakati wa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, waktul majaa, wakati wa njaa, iliingia njaa Madina, ikawa watu hoi tabanina, hoi tabanina, mfahamu eh? Wadhihin. Basi watu wakawa naiba. Sayyidina Umar akakata mkono.
Mfahamu, tataghayyaru al-ahkam bitaghayyur al-ahwali. Ndio wakati mwingine tataghayyaru al-ahkam bitaghayyur al-ahwali, huja zikabadilika ile hukumu kwa kubadilika hali ilivyo. Sifanye kazi hukumu ile kwa hali ilivyo. Tumefahamiana, hali hii ni majaa, watu wako itirari, mfahamu, inda al-itirari, mfahamu, wakati wa kusongeka. Kwa hiyo wakati wa kusongeka watu ni kweli, lakini hoi watabanina, sio hoi wewe ukaenda ukaiba mambo na watu Burundi, ni umeenea mji mzima, sijui umeelewana, sio hoi wewe mfahamu, akasema mimi nina njaa, mimi niko hoi taabani, sio ni hali ya mji wote, hali ya mji wote uko vile hali yake. Kwa hivyo hata akiiba ule mtu hakati mkono. Nafikiri tumefahamiana. Jazaan bima kasaba, haya ni malipo, mafahamu, kutokana na yale wale yachuma yao, mafahamu. Nakala min Allah, hii ni ukuba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iqabu hii ni dawaun, ni dawa ya ule almunharif, mafahamu, amezekwenda kinyume, mfahamu, na haya mafundisho, mafahamu. Mungu amekukataza wewe ukienda na wewe. Sasa wewe ni lazima upewe dawa kwa sababu umekwenda na mafundisho kinyume cha mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, wadhini la ilaja, hana ilaji ule dawa min ghairi ta'dib, kutiwa adabu, mafahamu, sababu ameingia nini yeye, mafahamu. Walaysa min al-adli, si katika miongoni mwa uadilifu, wal amni, mafahamu, na uaminifu, warahma, na rehma, wal maslaha, na maslaha, mfahamu, kupatikana aljarima wal mujrimin, mafahamu, wale wenye kufanya mabaya na uovu na kuendesha fasadi na uharibifu. Tumefahamiana vizuri, si katika miongoni mwa uadilifu na si katika miongoni mwa maslaha. Badali yake ukawa yaishu nasa fil khofi wal fazai, ikawa watu wanaishi kwa hofu na kubabaika. Mafahamu, tukiwawacha hawa wakifanya hivi watu wataingia na hofu. Tumefahamiana, eh? Mafahamu, tutakuwa kunaingia na hofu, kumeingia na fazai. Mafahamu, wa kullu wahid la hurriyata lahu, kila mmoja hana huria, na lazima kila mmoja awe na huria, awe na huria fi jasadihi, huria fi malihi. Mafahamu, kila mmoja awe na uhuru katika mwili wake na uhuru katika mali yake. Na kama tumeeleza, huwezi kumuoa mtu min ghairi sababi. Mafahamu, yeye ni huria fi jasadihi, ni huria katika mwili wake. Ukamuoa mtu bighairi sababin, mafahamu, pasi na sababu yote ya kumuua kisheria. Tutaeleza ni sababu zile, miongoni mwazo sababu ngapi? Tatu zile ni kufru baada al-imani, mfahamu, wadhina na zani al-muhsani, na ule kwamba mwenye kuleta fasadan fil ardhi, hawa ambao kama ni kutai at-tariqi. Tumefahamiana vizuri, wadhihin. Au ni mtu akaua nasi bighairi nasi, basi naye atauawa. Kila mmoja ana haki ya kuishi, wal amni, awe na umanini wa tumanina, mafahamu, fi jasadihi wa malihi. Ndio tukasema pale juzi kwamba alislamu dinun wa daula. Uislamu haukuja ndani ya swala tu sisi, mafahamu, wadhihin, wala zaka wala hija. Uislamu ni dini katika swala na zaka na hija na saumu. Wa daula, masala haya kusimamia amani, kusimamia maisha, kusimamia raia, kusimamia mambo yaende vizuri. Tumefahamiana hapa ni ad-daula. Uislamu ni dini wa daula. Tumefahamiana vizuri hapa. Ndio unakatuwekea hizi zitu za kuchunga watu waishi kwa amani. Siasa ni kuishi kwa amani watu, kwa raha, kwa furaha, unaona, na mivuto mizuri mizuri katika maisha yao. Ni babi sasa ya susu siasa. Tumefahamiana vizuri. Hakuna dini na hakuna dola kama Uislamu. Hakuna dini kama Uislamu. Hakuna dola kama Uislamu. Wafahamu wadhihi. Lakini dola zetu naam
Mmoja ameuliza mbona hizi hukumu hazitekelezwi sasa siku hizi?
Ni wewe wenyewe Uislamu sio? Lakini wabaya ni Waislamu sio Uislamu. Mafahamu wadhihi. Wenyewe hawatekelezi haki ya kutekeleza, ni wenyewe tu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mafahamu, amewetea hukumu kama hii, na hakuna katiba mzuri na kanuni mzuri zilizoweka kama katiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini mtu hawezi kuchukua sheria mkononi.
Hizi zote ni kwa hakimu. Mfahamu, hizi zote ni kwa hakimu kama tulizungumza juzi. Mafahamu wadheni, ikiwa ni mjini kama Dar es Salaam ni lazima mkuu wa mkoa. Mafahamu, mfano ala tariki ndio hakimu pale. Mafahamu, iko chini yake ile Dar es Salaam, yeye ndiye mwenye kupitisha. Huwezi wewe kwenda kuua. Mafahamu, ukiua na utauawa.
Au mkono.
Huwezi. Mafahamu, wewe ukamwona mtu ameiba jamaa ukachukua watu mkaja mkampiga, haifai. Hakuna ile sharia ile. Mafahamu, wazi. Kwanza hakuna adhabu ya kumteketeza mtu, kumuunguza mtu na matairi ati huyo ameiba. Kwanza ni adhabu ile haifai. Mafahamu, La tuadhibu biadhabi llah, msiadhibisheni kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
La tuadhibu biadhabi llah.
Kwanza unaweka la kwanza, la pili kuichukua hukumu mikononi mwako wewe sio hakimu. Unafahamu yani wazi, lazima mumkamate yule mumpeke kwa hakimu. Mfahamu, ndio mwenye kupisha mambo. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam
Hawa wanaiba viatu msikitini tunawapiga.
na
Hawa wanaiba viatu msikitini tunawapiga.
haifai kuwapiga bwana. Jaza bima kasab. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Mtu aishi kwa amani, aishi kwa uhai nzuri na furaha. Tumefahamiana kama tuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfahamu Muislamu ni mfahamu ni amani ni nini? La yahilu limri'in, manake mafahamu kumua mtu ila bihaki, mfahamu sababu yeye lazima tuitunge heshima yake, tuitunge mali yake, tumtunge yeye. Kila binadamu lazima achungwe. Umefahamiana? Tumefahamiana. Uhai si wako wewe peke yako, uhai wa kila mtu. Tumefahamiana, si peke yako uhai. Wewe utakuwa watu uhai wewe, sio haki. Ni kila mtu uhai. Mwenyezi Mungu akampa mtu kila mtu uhai, si uhai wako wewe uwaue watu. Mafahamu eh? Kwa hivyo ni hai ila bihaqihi, ila kwa haki yake uhai unaondoshwa, ila bihaqihi, ila kwa haki yake mali unachukuliwa. Kama hayo mafahamu wazi, yanachukuliwa mali yako. Hata ule mwenye mali akaja anachezea chezea mali yake pia unyang'anywa ile mali pia. Mafahamu kikwekwa haki. Mafahamu unao mali lakini unachezea chezea vurugu vurugu, unachezea kinamna kitakavyo we sharia au itakavyo ndivyo wewe kwa ya vuruga vuruga, mfahamu unafanywa hijri pale, sio kuna hijri kuna hijri pale. Hijri ni kuziba ile mali uchukuliwa ikiwa ni dola ya Kiislamu. Lakini sasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, imekuwa hizi ni ngano, ni hadithi tunazizungumza tu, tumefahamiana, haziko tena zitu kama hizi. Hakuna dola hata moja ya Kiislamu ina hukumu moja kwa moja 100% Kiislamu, hakuna. Ipo? Hakuna. Masala mbali kuchinja uchinja mafahamu, lakini yote yote
Sio lazima.
sio masala, baadhi hayafuati. Kwa hivyo dola tu'minu al-ba'dha wa takfuru al-ba'dha, mafahamu wadhihin. La nufarriqu baina ahadin min ahkami llah la tufarriq, wadhi, usipambanue, mfahamu min ahkami llah subhanahu wa ta'ala. Watakwenda kuulizwa hao dawalul islamia. Tumefahamiana vizuri hizo Islamu mas'ulatun amama Allah, wenye kuulizwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekupa dola na wewe ukamsimamizi, mafahamu ukupeka yote kina dola kina nani au kina nani kina nani kina nani. Sasa wengine tunawajua wazi, dola zote za Kiislamu haziendi moja kwa moja mfahamu Kiislamu. Tumefahamiana, jazaan bima kasaba nakala min Allah. Haya mateso kukatwa mkono, wafahamu ni malipa kwa yale ambayo kwamba waliyochuma, akubata min Allah, mfahamu litajala ghairahuma, ipate kuwajalia wasiokuwa hawa, mfahamu asiwe naye mwenye kutangulia. Hata usema we Waswahili wa kiserikali lazima uyafanye iwe ni kielezo au fundo wengine, mafahamu Lazima wakatwe. Na kama itakuwa ni hukumu hii, basi wallahi hakupatikani mwenye kuiba. Lakini aibi mte jela, mfahamu jela na kuna ubure kule shekhe, mfahamu wazi. Kuna mshahara, kuna ruzuku fulani kupekwa kwenye majela, ruzuku fulani upekwa kwenye majela, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ruzuku fulani upokea ndani ya majela ili kuwasaidia wafungwa ndani ya jela, mafahamu eh? Ile si adhabu, ile mkono kupumzisha, mafahamu eh? Umpe na riziki mzuri apate kunenepa, akitoka awe mfahamu eh? Aji vizuri sana, ajiandae tena mangine, mafahamu eh? Sio tena yale yale. Tumefahamiana? Wallahu, na Mwenyezi Mungu, mafahamu eh? Wallahu, na Mwenyezi Mungu azizun, ni ghalibu fi tanfidhi awamirihi, mafahamu ni mshindi wa kupekesha mambo yake, yeye ndio mwenyewe kupekesha mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa azizi ni kuna tafsiri nyingi, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni azizun, ni ghalibun, azizi ni mtukufu. Tumefahamiana vizuri eh? Ingawa azizi wakati mwingine ni qalilun, azizu minan nasi, mafahamu kadha, ni wachache sana kwenye watu, yani watu ni hadha al-amru azizun an yujada, mafahamu jambo hili ni chache sana kupatikana, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tafsiri yake ni mtukufu na mshindi wa kijambo lake, mfahamu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu azizun, mafahamu, ghalibu fi tanfidhi awamirihi, ni mwenye kushinda katika kupitisha awamiri zake, bimudhihi kaifa sha, kuyapeleka kwa namna atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Tena qawiyun fi intiqamihi ani sariq, yeye ndio mwenye nguvu ya kuweka mateso ya kuteswa yule ambao kwamba yeye amefanya kosa kama hili la kuiba, mafahamu wa ghairi mame ahli maasi, pia na watu wenye kuasi wengine wote, mafahamu, hawamshindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni hakimun fi sun'ihi, Mwenyezi Mungu ni hakimu katika upekeshaji wake Mwenyezi Mungu, na zile sharia zake alizopata alizoziweka Mwenyezi Mungu, na zile katiba zake na kawanini zake alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu kwamba hakuweka illa limaslahatin, mafahamu ila ni kwa ajili ya maslaha, mafahamu ana wadhi, illa fihi almaslaha walhikma. Mwenyezi Mungu haweki jambo katika sharia na maweko illa limaslaha, ila kwa ajili ya nini? Ya maslaha. Ndio maana Uislamu ukaja lijalibil maslaha wa dar'il mafsada, mafahamu wazi. Nimekuja kuvuta nini? Maslaha. Kama huyu kuachwa hayo, huyu ni dar'il mafsada, kuyaondosha mafsada, kuleta nini? Maslaha, mafahamu. Haliweki jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziweka ila ndani yake pana maslaha, na hakulikataza Mwenyezi Mungu na kulikamia jambo kama ile ila ndani yake pana mafsada, pana mafsada. Hawa wakawacha mufsidina, wakaendelea kufanya uchafu wao, ubaya wao, mfahamu. Pana akitokea uharibifu, watu watauawa, watu wamenyamaza kimya. Akaweka kile rabii, mfahamu, cha kuwaziwia wao wasifanye. Ikabu yao ni kwamba ni nini? Kuiondosha ile mafsada. Kwa nini yaje maslaha? Maslaha ni nini? Watu wawe na amani na utulivu na raha na afya. Tumefahamiana sana. Faman taba, mwenye kutubia, min ba'di dhulmihi, baada ya kudhulumu kwake, kwa huko kuiba. Tuna masala kuiba hapa, mfahamu ingawa dhulmu inaingia panafu sana, mafahamu, lakini kwa masala hapa, malengo ya hapa, munasaba wa hapa ni kwamba famantaba min ba'di dhulmi, baada kuiba kwake, kudhulumu. Kuiba ni kudhulumu, shekhe, mfahamu, si chako umekichukua siku si chako, kwa hivyo ni dhulma imeifanya hilo, umemchukulia mtu kitu si chake, si chako, chake mwenyewe, kwa hivyo umemdhulumu ule uliochukua kitu kama kile. Faman taba min asuraqi wa rajaa an saraka, mafahamu, baada dhulmihi, baada kule nini, wa aslaha, na aslaha, mafahamu, lakini akawa kabla hajapata hukumu, akisha kukamatwa hakuna tena hapo. Tumefahamiana vizuri eh?
Na haki ya mtu haitosameheka, atasameheka kule kukatwa mkono. Sijui tumefahamiana vizuri eh? Lakini akiameiba mali ayarudishe, mfahamu eh? Ndio toba yake, si kwamba basi ametubia kabla hajaingia katika hukumu. Kabla hajaingia katika hukumu amesameheka kukatika nini, katwa mkono, lakini hajasameheka haki, mafahamu eh? Ya binadamu kutokana na ile alo yajiba aiba kwa ule mwenzake, ile itabaki pale pale, mafahamu eh? Kwa hivyo airudishe haki kama ile, na kama imekwisha arudishe badali yake. Tumefahamiana vizuri. Wa aslaha na akajitengeneza vizuri, mafahamu, akawa ni mwema, mafahamu, asiwe vile vile akabaki vile vile, akaonekana amekuwa mwema, mwenendo wake mwema, hako tena katika masala kama yale, mafahamu, sio huko pale pale huko basi nisamee sitofanya tena, lakini huko pale pale yako mambo kama hayo, huyo bado hajatubia ukweli mpaka fa aslaha, ajislihishe, mafahamu, awe mtu kufanya mema. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatubu alayhi, atamkubalia toba yake. Ukifanya hakika kwa ikhlasi kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakusamehe makosa yako, hata kama umeyafanya yale yatafutika, Mwenyezi Mungu atasamehe. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun, ghafurun, Mwenyezi Mungu ni ghafurun, mwenye kusamehe. Mfahamu, ukimrejea sababu yale makosa yale kufanya usarika, mafahamu ni iwe na Mungu. Sasa kuna kule kuichukua kile kitu cha binadamu kwa Mwenyezi Mungu, wewe aweza kukusamehe, akasema mimi siubi tena, mafahamu, Mungu akakusamehe. Tumefahamiana wadhihini, lakini binadamu simsamehe mimi, mafahamu wadhihini, yameingia mzala, sijamsamehe babangu, haki yangu huyo nimsamehe, haianguki sheke. Tumefahamiana. Hata yeye akasema basi tena, mafahamu, mimi sijamsamehe. Kwa Mwenyezi Mungu amesemeheka, lakini kwa binadamu haja, sababu ni haki ya binadamu ile. Tumefahamiana vizuri, mpaka kusamehe ule binadamu ni haki yake binadamu. Tena Mwenyezi Mungu ni rahimun, mafahamu, ni mtu apole, mtaratibu, ni mwenye ruhma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwa machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yakiwa imeeleka yatokana na Mungu na mtumi na mashaka zetu,